Michezo ikilelewa tangu ngazi za chini, baadaye tunakuja kuwa na wachezaji bora, tunakuja kuwa na ufanisi mkubwa, tunakuja kuwa na watu ambao wanapenda michezo tangu utoto na utu uzima, watafanya vizuri zaidi. Na kwa kweli duniani wanaofanikiwa zaidi ni wale wanaotumia vipaji vyao katika kujipatia kipato, iwe kwenye michezo, iwe kwenye nyanja nyingine, lakini ukitumia kipaji una nafasi kubwa ya kufanikiwa. Jambo lingine utajaribu kuangalia kwamba kwenye timu zetu nyingi za Tanzania kiwango cha kujituma, kiwango cha kuweza kupata mafanikio, hasa nizungumzie kitu ambacho watu wanakipenda zaidi, mpira wa miguu. Mpira wetu wa miguu wa Tanzania uko taratibu sana. Uko taratibu kwa maana wachezaji wanapocheza wanacheza, lakini kana kwamba kama vile hawana lengo vile. Na ndio maana utagundua kwamba hata timu zilizowekeza fedha nyingi na rasilimali nyingi, nitoe mfano wa Simba na Yanga, ni timu ambazo kiwango wanachocheza ni wanafananishwa na pengine na timu ambazo hazikuwekeza sana huko. Unaona wanatoka draw, wakati fulani wanafungwa. Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba aina ya uchezaji wanaocheza inafanana, ni ile ile. Kwa hiyo tunataka uniqueness. Tunataka timu iliyowekeza zaidi ifanye vizuri zaidi. Lakini yako mambo ambayo tunayaona viwanjani. Moja, aina ya mchezo tunaocheza ni taratibu. Hivi walimu wa michezo wawafundishe wachezaji kuwa na spidi. Lakini pia malengo binafsi ya mchezaji mmoja mmoja, ukiacha nafasi ya kujikuza katika kipaji chako kwa maana ya ratiba ya timu, basi inatakiwa mchezaji mmoja mmoja awe na ratiba yake binafsi ya kukuza kipaji chake, kwa sababu maisha yake ni kipaji chake. Kwa hiyo ili uweze kuwa bora lazima ufanye zaidi ya kawaida. Namna wa kawaida, kwa sababu unafanya kawaida. Kwa hiyo ni lazima ufanye zaidi ya ile kawaida, ndio unakuwa bora. Taratibu ni malezi. Kuwa taratibu ni malezi. Malezi yanatoka kule nyumbani. Lakini hawa malezi ya watu wengi yamekuwa ni malezi slow. Yaani kama aliandaliwa kufanya paperwork, aliandaliwa kuja kuwa afisa, aliandaliwa aje akae mahali aelekeze. Leo kajikuta anacheza mpira. Sasa anapocheza mpira anataka kudhani kwamba ili anaendelea na dhana ya taratibu ile kama alivyolelewa. Na ndio maana anaingia uwanjani dakika 15 za kwanza anakuwa na spidi kali sana. Lakini baadaye unashangaa kadiri muda unavyozidi kwenda spidi inazidi kushuka chini. Kwa hivyo tuwatake hawa walimu wanaowafundisha makocha, lakini tuwatake mabenchi ya ufundi ili tuweze kufanikiwa. Hatuna matatizo na technicalities, mbinu za uchezaji, mbinu za ufundishaji, tuna matatizo na spidi. Spidi yetu viwanjani, na unaona timu inayocheza kwa spidi ni lazima ifanye vizuri. Rejea ligi iliyopita hivi, Singida United walikuwa na spidi kali sana, hata Lipuli ilikuwa na spidi kali sana, lakini spidi inapokuja kupungua kwenye mfumo wa ligi wa sasa, spidi imekuwa chini sana, mafanikio yamekuwa ni kidogo.